Masomo ya Misa Jumapili, Dominika ya 18 ya Agosti 1. Wimbo wa mwanzo. Zaburi sura ya 70 aya ya kwanza na hii aya ya 5. Ee Mungu, uniokoe; Ee Bwana, unisaidie hima. Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. Ee Bwana, usikawie. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 16 aya ya 2 hadi aya ya 4 na ile aya ya 12 hadi ya 15. Mkutano mzima wa wana wa Israeli uliwanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii, ili kutuua kwa njaa, kusanyiko hili lote? Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea nyinyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mikate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa nyinyi mle. Somo la pili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waefeso sura ya 4 aya 17, aya 20 hadi ya 24. Nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Basi nyinyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywa wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane sura ya 6 aya 24 hadi ya 35. Mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walimuona ng'ambo ya bahari, walimwendea, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmemwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone twakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbingu ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana.